Naam, tukisonga mbele, mkewe naibu rais Dorcas Rigathi amewahimiza viongozi na wadau wengine katika kaunti ya Embu kuwapa ushauri vijana na kuwaelekeza kuhusu madhara ya matumizi ya mihadarati ambayo husababisha matatizo mengi ya kiakili. Mchungaji Dorcas alikuwa akiongea wakati wa mkutano wa kila mwaka wa maombi wa wanawake wa jimbo la Mbeere ulioambatana na uhamasisho kuhusu uwekezaji. Aliwataka wanawake kuwekeza katika kukuza familia zao. Askofu wa jimbo la Mbeere la kanisa la Kianglikana Daktari Moses Masamba aliwapongeza wanawake wa eneo hilo kwa juhudi zao za uwekezaji na uzalishaji chakula na kuwahimiza viongozi kuwatafutia masoko ya pojo ambalo ndilo zao linalotegemewa kama kitega uchumi katika eneo hilo.
Mungu ameweka ndani ya kina mama nguvu ambazo ni za tofauti sana, kwa sababu Mungu alipoumba mwanamke alimpatia hata nafasi ya kupata kufanya biashara, kununua shamba, kufanya biashara mahali kote. Lakini kwa wakati huu naona kila siku mkiangalia kina mama mnaona tu ni bibi wa nyumbani, lakini tumesema ministry ambayo au huduma ile Mungu ameweka katika mama, ya kwanza ni ya kwake nyumbani, ya pili ni kuipanua iwe kwa kanisa na kwa jamii yote na kwa taifa na mataifa.
Lakini najua hapa wanaweza kulima ndengu hata tons and tons. Si mnaweza? Ile iko tu ni market, challenge ni market. Najua Mungu anaweza kutumia, Your Excellency, au tutalima ndengu hata ikiwa ni tons ngapi, ufunguliwe soko ya nje ili kina mama, kina baba, familia, economy ya nyumbani iweze kuinuka.
Na mtazamaji, ni hao tu tuliokuwa tumekuandalia kwenye.